Haya MZEEE Kilinge, sasa kwa mtazamo huu uliopo na vyombo vya habari kwa jambo hili unaionaje katika mwitikio?
Vyombo vya habari hawajatoa hii habari. Yaani vyombo vya habari vya Tanzania wamefinya hii habari. Umeelewa? Vyombo vya habari lazima tuambiane ukweli. Vyombo vya habari ya habari kama ingekuwa hawa wanaenda kwa madunduka, vyombo vya habari yote wangeenda, kwa sababu mimi nasema jambo moja watu waelewe.
Na taarifa kwamba
Injinia hatoi rushwa, ndio kitu kinachokosekana kutoka habari nyingi sana.
na nina taarifa nao kwamba bado wako siku 5 hapo.
Taarifa hapo wapo muda mrefu waongelewi tu. Umeelewa vizuri? Hawaongelewi kwa sababu kaenda Yanga, wale TP Mazembe wameenda Yanga, watu wana combine kwamba yule Mtine katoka wapi? Kafanya kazi TP Mazembe miaka 10 nzima, umeelewa? Watu wana combine hilo kwamba inawezekana kawaita kwa propaganda tu, habusti ile timu yake. Why? Yaani habusti timu hivi sasa hivi TP Mazembe na Yanga inazungumziwa sasa hivi duniani timu gani? Kama sio Yanga. Ina maana wao ndio wamekuja kujibusti kwetu sisi. Umeelewa? Sisi TP Mazembe tumekandamiza 2-1 pale. TP Mazembe kwenye ubora unamfunga. Lakini kwa quality ya Yanga imemfunga TP Mazembe. TP Mazembe ile nayo ingekutana na Simba Simba angebomoka. Umeelewa vizuri? Lakini kipindi kile Yanga kina Molinga unaweza kucheza TP Mazembe? Yanga kina Ipe unaweza kucheza TP Mazembe? Umeelewa vizuri? Yanga kina Minimolo unaweza kucheza TP Mazembe? Sio, unaelewa vizuri? Lakini Yanga hii imesubutu kucheza TP Mazembe tukampiga nje ndani. Maana yake waandishi wa habari mimi ninaongea nao. Naongea nao vipi leo? Waandishi wa habari muache ubinafsi. Hii habari ni mzito, ni habari ni kubwa mno. Umeelewa vizuri? Nyinyi mmeifanya kama habari nyepesi nyepesi tu, yani habari ya yani ndogo, yani mmefanya habari ndogo, yani ya kawaida kawaida. Umeelewa vizuri? Mnafinya hii habari kwamba TP Mazembe mnaendeza propaganda, wajaja tu wamekuja sijui kufanyeje, sijui kufanyeje. Hebu fungukeni, mienda kuwauliza wenyewe TP Mazembe. Mienda pale kumuuliza CEO TP Mazembe alichojia. Kamwambieni. Sasa mtu anakuambia ni mimi, yani kwa maana mtu unampata kabisa anajua vizuri na anakuambia wewe bwana vipi? Akamwambia mimi mwizi. Wewe yani mtu mwenyewe anasema mimi mwizi, wewe unakataa, unakataje? Wewe unaonekana yani why? Wewe unaonekana yani unaonekana yani bora uliko Mirembe kuliko wewe uliko nyumbani unaonekana wewe mpumbavu. Kabisa. Unaonekana mpumbavu. Mwenyewe akashakwambia mimi mwizi. Wewe unasema sio mwizi. Wewe una akili timamu. Inabidi aloko Mirembe afanyeje? Aje nyumbani hapo wewe uliko huku uende Mirembe ukatibiwe. Kwa sababu yule CEO mwenyewe kashasema, sisi tumekuja kufanya jambo fulani na tumekuja kujifunza kwa sababu tumeiona Yanga iko hivi iko hivi kwa muda mfupi. Maana yake tumekuja kuchukua uzoefu wao. Uzoefu uko aina nyingi. Kuna uzoefu wa kubeba makombe na kuwa muda mrefu, na kuna uzoefu wa uendeshaji klabu ambao kwenye mafanikio na maendeleo ya nje ya pichi. Yaani Yanga ina mafanikio ya nje ya pichi, ina mafanikio makubwa mno. Alafu ina mafanikio tena ndani ya pichi. Ndani ya miaka miwili baba kupata kuingia kwenye nafasi ya ngapi? Ya 12 barani Afrika vilabu au 10. Umeelewa vizuri? So yani sio kitu kidogo. Engineer alisema kwamba hii nafasi itatufuata wenyewe tu, msiwe na haraka nayo, sisi tucheze mpira. Umeelewa vizuri? Sasa waandishi wa habari hawapewi pesa na Yanga. Hii ndio tatizo ambao unaloliona wewe labda mwandishi unalozungumza. Nyinyi hampewi pesa na Yanga sasa hivi. Yaani mambo rushwa kumpeni hela nyinyi ili yani trending zipatikane hakuna, kwa sababu sisi sasa hivi tukitaka habari tutazipata. Waandishi wao wanataka kwenda wapo, tutazipata habari, na tukiingia kwenye social media ya Yanga, unaona peji za Yanga tutapata habari. Sasa hivi watu wameelimika, wanapata habari za ukweli kwenye social media yenyewe ya Yanga.